Yeremia 10 mstari wa 2 inasema, Bwana asema hivi, msijifunze njia za mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Maana desturi za watu huwa ni ubatili. Maana mtu mmoja ukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi wa shoka. Bwana anatuambia tusiige njia za mataifa. Kwa hivyo unapoiga njia za mataifa, hiyo unakuwa uko kinyume na Mungu na usitake aweze kukupa ujira wakati amesema mwenyewe usiige njia za mataifa. Wewe kama Mkristo unapoenda kinyume na sheria ya Mungu, unakuwa unafanya kazi mahali pengine na hivyo inamchukiza Mungu. Unafaa mahali umefanyia kazi upewe mshahara wako pale pale. Kwa hivyo Mungu anapokaa mbali nasi tusiwe tunalaumu na kunung'unika. Ni tabia zetu, ni mienendo yetu imetufanya Mungu kukaa mbali nasi, lakini anasema tutakapomrudia naye ataturudia. Kwa hivyo Mungu anasema tusiige njia za mataifa. Usione mtu asiye mjua Mungu anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu nawe unamuiga. Anafanya vitu ambavyo vimekatazwa kwenye Biblia nawe unafanya. Anafanya vitu ambavyo ni chukizo kwa Mungu nawe unafanya. Hivyo unakuwa unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtu wa mataifa ni ukiwa ni mtu wa uongo, ukiwa ni mtu wa hasira, ukiwa ni mtu wa manung'uniko, wa uchungu wa roho. Hiyo inamaanisha kwamba wewe umeiga njia za mataifa. Mtu wa mataifa ni mtu mwenye uchungu, hasira, manung'uniko, fitina, uzushi, husuda na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo tukiacha na kuweza kumrudia Mungu na tuweze kumshika neno la Mungu, tutaweza kumpendeza Mungu na tutapata ujira wetu jinsi alivyotuahidi. Shalom.